Nikaendanga kukopa mchele. Huyu kijana mwenye alikuwa ameandikwa kwa hiyo shop akaniambia mwenye duka alisema ulipe hiyo deni ya 140 uko nayo kwanza, juu anashangaa ikifika 200 utalipa na nini na unaanga kazi. Na ni ukweli, sikuwa na kazi, lakini nilikuwa na imani nitalipa. Hiyo ploti, first things first, ilikuwanga ni ploti ya mashida mbaya. Tukiishi hapo hivyo, hiyo ploti kila mtu mwenye alikuwanga anaishi hapo alikuwanga na shida, isipokuwa caretaker. Na huyo caretaker alikuwanga ni Mkisii na alikuwanga ni mwizi wa mastaki. Hiyo area yenye tulikuwa tunakaa ilikuwanga area inaishiwa hizi jo. Wanaweka mabash. Kuna hadi mwingine hapo amefuga chiwawa anaifunga na mblingi ya ngiri kama chwani. Chiwawa asubuhi mazee inalishwa masmoki. Hiyo time mimi I think hata nilikuwa bado sijai kula sausage na mabacon mazee. Chiwawa inalishwa mabacon na masausage na wesa hiyo mazee nyama hiyo place nikiishi nishaikaa kama 2 years sijai kula nyama. Nyama yenye naweza afford ni mguu ya ng'ombe. Juu mguu ya ng'ombe hiyo time full ilikuwanga ni so, nusu ni chwani. Na hiyo mguu ya ng'ombe full bro, nakwambia inakuwanga ni kama karibu nyama kilo 1. Lakini sasa hawa watu wenye tulikuwa tunaishingi kwa hiyo tiplo. Hi guys, welcome back to my channel. My name is Mabeta Mazuri Mafom, mtoto wa God, mtoto wa saa Godi. Na before hata niseme mambo mingi, kama umekaa karibu na Mkisii, eh? Kama umekaa karibu na Mkisii, hebu mpige kofi, nita explain baadaye. If you are near anybody who is Mkisii, gonga huyo mtu ngumi, alafu utume namba pale DM nikuwekee mpesa. Wakisii si watu wazuri. The few instances I have interactions I've had with Kisii people kwangu hazijaturn out okay. Nawachukia siwachukii because me I do not know how to hate anyone, but I would be very careful when I'm doing things with Kisii people. Ask me why. Sasa hii story zinashikana story kama saba ndani ya hiyo Ukisii. I used to live in Dandora. Pale Dandora phase 4, place inaitwa Joy Villa. Hapo karibu na Totos. So mazee, hiyo time nikiishi Dandora, hapo ndio maisha ilikuwa sasa, ndio nime transition kutoka kulala nje kwa streets, nikaanza kulala lojo, nikaenda ghetto. So Dandora was like my first ever estate ya mawe sasa. Yaani nikiwa Dando jo, nikuwa dream yangu kubwa, my biggest prayer was nipate kuishi single room ya 2500 yenye iko na tiles. Hiyo wakati ungeniambia naweza kaa kwa apartment kama hii, ningekwambia wewe umechizi. Wale watu wa mimi siwezi lipa nyumba hiyo pesa yote, mimi sijakuja Nairobi kutajirisha landlord. Kumbe when you're broke unasemanga mi siwezi kula chakula ya thao mbili ni juu una, my friend. Once umepata hiyo pesa utajua there is more to life kuliko tu ku. Anyway, so hiyo time mazee ni kwa sina job, sina form. Mimi niko tu. Alafu sasa ndio nimeacha wizi, nisha reform, so siwezi chukua chukua vitu za watu. Sasa mimi kazi yangu ilikuanga kutumwa tumwa na watu. Unatumwa sigara unachoma, unatumwa bangi unachoma, unatumwa mogoka unabaiwa. Hapo ndio nilijulianga kesi ya coconut. Juu kuna jamaa alikuanga hapo engineer alikuwa anabaianga watu ma KC sana juu. So mimi ndio nilikuanga natumwa tu. Mimi hiyo time ni ungeniambia naweza shikanisha 500 pesa yangu ningekwambia uongo. Unaona mimi saa hii kwa nyumba yangu sikulagi mchele ingine, nakulaga mbishori peke yake. Na kama si mbishori, wacha tu tukule ugali. Kwa sababu nikiishi huko Dando, kuna mali nilikuwa nakopanga vitu kwa duka, ikafika 140, nikaendanga kukopa mchele. Huyu kijana mwenye alikuwa ameandikwa kwa hiyo shop akaniambia mwenye duka alisema ulipe hiyo deni ya 140 uko nayo kwanza, juu anashangaa ikifika 200 utalipa na nini na unaanga kazi. Na ni ukweli, sikuwa na kazi, lakini nilikuwa na imani nitalipa. Hiyo ploti, first things first, ilikuwanga ni ploti ya mashida mbaya. Tukiishi hapo hivyo, hiyo ploti kila mtu mwenye alikuwanga anaishi hapo alikuwanga na shida, isipokuwa caretaker. Na huyo caretaker alikuwanga ni Mkisii Na alikuanga ni mwizi wa mastaki. Hiyo area yenye tulikuwa tunakaa ilikuanga area inaishiwa hizi jo. Wanaweka mabash. Kuna hadi mwingine hapo amefuga chiwawa anaifunga na mblingi ya ngiri kama chwani. Chiwawa asubuhi mazee inalishwa masmoki. Hiyo time mimi I think hata nilikuwa bado sijai kula sausage na mabacon mazee. Chiwawa inalishwa mabacon na masausage na wesa hiyo mazee nyama hiyo place nikiishi nishaikaa kama 2 years sijai kula nyama. Nyama yenye naweza afford ni mguu ya ng'ombe. Juu mguu ya ng'ombe hiyo time full ilikuwanga ni so, nusu ni chwani. Na hiyo mguu ya ng'ombe full bro, nakwambia inakuanga ni kama karibu nyama kilo 1. Lakini sasa hawa watu wenye tulikuwa tunaishingi kwa hiyo tiplo, mazee tulikuwanga tumesota. Mmoja ni donda, mwingine alikuanga demu mwingine anapenda udaku. Ushaona wale mademu wenye wanapigana na kila mtu kwa ploti, wanakosana na kila mtu, anajua kwako kulikuliwa nini. So tulikuwa tunamuitanga Google Plus juu she knows everything about everybody hapa tu. E, mi hadi kuna siku nishaivua mtoi wake nguo nilikuwanga nimempea, kama nimempea nguo alafu mamake anakuja kunitusi, alafu after mamake amenitusi matusi mbaya mbaya, anakutana na mtoi wake amevaa nguo zenye nilimgee. Hiyo wakati I was very revengeful, si kama saa hii naweza let go. Mungu anisamee, lakini mi ni Mmeru, niko na anger issues. Ah, sasa kuna huyo Google Plus, alafu hapo nyuma ilikuwanga ni mwizi na girlfriend yake, na huyo mwizi bado siku zingine alikuwa anaokotanga tako na alikuwa amezoeanga kupiga huo demu. Maze kuna siku buda ya huyo demu, huyo wife yake, kuna siku buda ya huyo demu amekuja akamkanyanga shingo hapo kwa ploti, akamwambia, "If you play with my daughter I'm gonna fucking kill you man." Mi nikiona scenario kama hiyo jo, nasema I wish ningekuwa na baba anaweza ni protect hivyo, lakini it is what it is. Alafu kulikuwanga na konda, alafu sasa na huyo caretaker alikuwa anaishingi double room. Alafu sasa kuna mimi, alafu directly opposite kulikuwanga na Wakamba wengine walikuwa wanaishi mtu bibi yake, brother zake wanne, sister zake wawili. Yani hii town mazee jo, like somebody loves their family too much such that we would rather suffer together than separate. Kwanza hiyo ploti kuna time tulikuwanga tumesota, mimi nikifungiwa nyumba hii mwezi, huyu anani accommodate na yeye kuna siku nimewa accommodate wote familia mzima kama wamefungiwa nyumba. Kwa hiyo ploti mimi nishafungiwa nyumba nikalala kwa stairs, na hiyo siku ndio nilale kwa stairs ni juu landlord akifunga nyumba si anaachianga caretaker kifungua, alafu kitumadoa anamwambia akufungulie. But obvious, unajua kama unasikizananga na caretaker unaweza enda ubonge naye akufungulie ulale, alafu utoke ngware mapema afunge. Sasa mi nilikuwa nimepigana na demu ya caretaker na nikampiga. Alafu landlord amenifungia nyumba, amepea caretaker kifunguo. Alafu watu wananiambia niende nimuongeleshe ati yeye ni mwanaume atanielewa. Mimi shida yangu kiburi yangu inakuanga too much. Na si kiburi, ni kujiheshimu. Mimi sipendi kujidhalilisha. And I keep telling God every day, never put me under the mercy of any human being at all bana. Wacha nikubembeleze Mungu na nibembeleze pesa. Lakini kubembeleza mtu, hiyo haiko kwa DNA yangu. Mi ni vaite, cash money vaite murume yo bana. Anyway, so huyo jamaa venye aliachiwa kifunguo, mi nililalanga hapo kwa stairs. Asubuhi huyo kondakta akitoka akanipata hapo akaniambia mbona sikumbishia juu hatukuwa tumezoeananga naye, akaniachanga kwa nyumba yake nikilala. Alafu saa hiyo bana nilikuwa najifunzanga kushona hizi viatu, hizi sandusi za Masai, hizo maua za juu hizo za beans. Mazee saa hiyo umeshonea mtu hiyo beadwork umempelekea pale Kariokor ako na ngiri zako ine na nyumba yako ni 1500 na unafungiwa nyumba na anakuzungusha zungusha hivyo. Hiyo siku design nilifika huko nikamuitisha hizo doa, aliona venye nimekuja ilibidi tu amenikanja doa yangu hata kama hakunipea yote. Sasa huyu Mkisii bana alikuanga na demu. Mara ya kwanza alikuanga na demu mwingine hapo Mkamba, ako na mtoto na huo mtoto si wake. Sasa huyu baba mtoto alikuanga ni hao mauru wa dando. Kuna siku huyo baba mtoto wa huyo dem alikuwa Kisii, alikuwa amefuga kwa nyumba, alimraundingi na maboi watako, akabebanga vitu za nyumba zote. Ushaisikia mtu amekujia bibi yake na mtoto na vitu zako za nyumba?
Na hakuna kitu unaweza fanya. Na saa hiyo wewe unajifanya wewe ni muuni, lakini unapata kuna muuni kukuliko walai. Yaani wewe umeishi kulea demu, ulianza kulea demu akiwa na mimba, baby daddy wake ako jela ni muuni, anatoka anakuja anakwambia thank you for your service. Anachukua bibi, mtoto na vitu zako za nyumba alichukua kimangoto, na hakuna kitu huo msee alifanya, ilibidi ameanza kununua zingine. Lakini sasa pia yeye si eti alikuwa ananunua juu hizo vitu, alikuwanga ni mwizi wa master key. Walikuwa wanaendanga wanapiga koto wakiangukia vitu zingine. Demu yake alikuwa anabadilishaga nywele kila wiki. Saa zingine wameenda wamepiga koto ma cosmetic, mpaka huo demu alijibreach juu ya kuletewa makaro right hapo kwa nyumba. Siku ingine wanaenda wanapiga koto wine and spirit. Maziwa sasa hiyo umesota umelala njaa juu unaamka asubuhi saa 4 juu ya commotion, unapata wasee wameweka sherehe hapo kwa stairs. Wako na mizinga na mabox. Juu halafu mimi sikuanga nimezoeana na wao, nilikuanga lona. So mi siwezi waomba na hawawezi ofa kunipea. Mi natulia tu na mind business yangu juu. Saa zingine wanaenda wanapiga ma electronics, wanakuja na masimu. Kuna siku wamekuja na masimu hapo kwa stairs, wanazivunja hivi na nyundo, kuzivunja vunja, kuzivunja vunja ndio zisitrakiwe. Eh, mazi hapo ndio unaanza hadi kuuliza Mungu, kwani mimi nilikosea nini? Juu you wonder what are you, mpaka unasema ni kama unaweza waambia wakupeleke mora. Sasa huyu Mkisii jo, mi tuseme tu hakuwa ananipendanga ama tu mi damu yangu na yake ikusikizananga. Sasa kwa hiyo pilika pilika ya kutumwa tumwa tushada huko, sijui kama ilifika mahali watu wakadhani mi nauza ngwai, so nikapeanwa kwa makarau jo. So mi nimetulia kejani, nimelala, nimeraundiwa na makarau, lakini nimekimbia, nimewaona mbele juu nilikuwa na nguo kadhaa kejani, nimekimbia, nimeenda nimefunga gate na nimejifungia kwa nyumba, lakini najua ile gate hawawezi ingia, labda mtu awafungilie ama wavu. Wewe unasikia huyo Mkisii na yeye mwenyewe ni mwizi, ni mtu wa kupatia mapolisi tarimbo wavunje mlango. Wakavunja mlango, wakaingia kwa nyumba, wakavunja mlango, wakatafuta tena mangwai wakakosa. Huyo Mkisii sitawahi msamehea. Na mimi sasa, si after amenifanyia hivyo, unakumbuka already nilikuwa nishapiga demu yake, alafu naye ndio huyo amejaribu kuni, ni kama alikuwa anadhani nitashikwa na mangwai niende jela juu anajua nimesota. Na mimi sasa nikafanya revenge. Na yangu ilikuwa mbaya, ndio nakwambia hakuna kitu mbaya kama kukuwa mtu wa ma revenge. Juu yangu ilikuwa waende Zayuni. Sasa huyo Kisii na murio wake mwenye walikuwa wanaendanga na yeye Mora, hiyo ya Master Key, wakakuwa wako na deal mahali wamechorewa na mtu, kuna soja hapo, lakini mahali wanafaa kwenda kufungua, lakini huyu soja anapenda kamnyweso mbaya. So plan ilikuwa wabefriend huyo soja, wakuwa wanamshikia kamnyweso, alafu siku moja waende wamdunge mchere, alafu akizima wafungwe na Master Key, wafagie stock waishi. Haya, mchongo mchongo. Sasa nani anaweza wapea mchere? Pale pale jina yangu ikamentioniwa, Mabeta haezi kosa fomu ya mchele. Sasa ubaya walituma mtu mwenye nakwanga simpendi juu ashainifanyia mabaya, wakatuma Kisii. Akuje nini? Aniambie niwatafutie mchele. Nikamwambia haina noma, mnataka blue ama white? Wakasema wanataka ile strongest. Nikamwambia blue ndio strongest. Pesa ngapi? Nikamwambia moja punch. Wakasema wanataka mbili na nikapigwa thao. Sasa juu ya ile machungu ya venye hao watu walikuwa wamenifanyia na kunikosea, nikasema hawa ni jela ama murai ama mob justice. So nikajiambia mimi si hiyo mchele hawaijui. Unajua ni kama saa hii uambiwe fulani anauza heroin ama cocaine. Kama uijui unaweza enda uziwe unga ya chapati ama uziwe hata baking powder. Una get? So hata hawa watu hawajui ni nini wanataka. Nikasema mimi sinunui the real thing. Naenda ninunue tu dawa ingine yoyote yenye inafanana na hizo niwapelekee, waende wape huyo mtu pombe azime, wadhani ni mchele imemzimisha, wakuje apige firimbi, wapigwe kichapo cha umbwa. Karevenge kawom tu. Eh, kawom. Alafu sasa nilikuwa nishawatishia nikamwambia, unajua mtu mwenye ako na ukimwi hata ukimwekea mchele haiwezi mshika adozi. So mkiona adozi mjue.
Lakini mimi nilikuwa nimesema hawa watapigwa mob justice na masoja ingine hawajaiona na wakicheza kurevenge kawo. Ndio maana unasikianga usikuwe mtu wa kupenda kulipisha kisasi. Juu imagine wangemadwa sasa juu. Okay, ni ujinga yao juu ainge achana nayo. Anyway, mi nikaenda nikabaingio dawa yenye sasa si mchere yenye wanataka. Wakati juu nishaigonjekanga TB, ukikuwa unameza dawa za TB, hizo dawa zinakuanga na side effect ya kujikuna sana. Sasa kuna dawa ingine unapeangwa ya kuzuia kujikuna. Hiyo dawa ukiishika hivi na mchere uzieke hivi pamoja, huwezi jua difference kama unajua. I avoid mentioning names because I don't want to give people ideas. Hizo biashara, hizo ngori nilikuwa nafanya kitambo, niliacha na hata siwezi taka kujiinvolve. So I don't mention the names of the things because I don't want to give people business ideas, okay? So ukiweka hiyo dawa ya kujikuna hivi na uweke mchele hivi huwezi jua. Plus ya watu wenye napelekea wajui nini. Nikabai nikawapelekea. Kuwapelekea. Si sasa wanafaa waende mboka jioni. Si wakaoga wakaenda mboka jioni. Kwenda mboka jioni. Kesho yake wakirudi, usitake ona hizo sura zao venye walikuwa wameokotwa na masoja. Walikuwa wamepigwa wengine ya kimataifa. Nikachukua revenge yangu, nikasikia poa. Wacha hivyo sasa. After hata ikukaa sana, after kama 3 months walikujanga wakashikwa, wakashikiwa na huko sijui Limuru juu hata walikuwa wamepelekwa jela huko Naivasha Maximum Prison. Huyo demu yake venye alikuwa amejibreach, venye kamkorogo kaliisha nguvu, si alikuja akakaa kama tumbili fulani, hadi sasa nampatanga ka tawa na uzanui. Na every time nikimpata tao juu anatakanga kunitoanisha, ndio mi nitatoboka juu mi huwa sina roho mbaya. Plus already anateseka, life inambit, sasa mbona nimnyime chwani ama so. But every time I make sure to remind that chick. Namwambia, wewe unakumbuka venye ulikuwa unatufanyianga madharau ukiwa caretaker na kuincite boyfriend yako? Venye alikuwa anatufanyianga madharau. Namkumbushanga alafu nambuyia kaquarter ka 70. Siku hizi anakula mpaka ugoro na venye huyo msichana ni mrembo. Eh, anyway ni sawa. Lakini kama umekaa karibu na Mkisii, by the way, hebu mpige kofi moja alafu unibill pale, uni prompt. Thank you for taking your time, guys. Share, like, comment, subscribe. See you on to the next one mazee. Nawapenda. God anawapenda na God awabless jo. Muomo.